Furaha tuzo hii na kwa kushukuru zaidi kwa bodi na kamati iliyokaa chini na kunichagua kuona nastahili, kwa sababu walikuwa wachezaji wengi wameingia kwenye hiyo tuzo waliofanya vizuri kwa mwezi husika, lakini wameona kwamba mimi nastahili kwa hiyo tuzo. Kwa hiyo nimepokea kwa furaha sana.
Kwenye kinyang'anyiro umeingia na rafiki yako Yacouba Songne ambao mmekuwa bora sana awamu hii na mmekuwa mkifanya vizuri kila mechi, amekuwa akihusika aidha kutoa assist, kufunga pia. Namna gani ambavyo ilikuwa inakupa wakati mgumu ukiwa unawaza kwamba uko na Yacouba, pengine ulikuwa unafahamu hilo na ukisema kwamba bwana labda Yacouba anaweza akachukua?
Binafsi sikuwa na mawazo kwamba naweza kushinda tuzo la mwezi Novemba, lakini katika mchezo uliomalizika wa KMC ambao nimefunga goli la pili, wakati natoka kufunga lile goli nilipokuwa uwanjani, Makambo aliniambia jitahidi, unaweza ukashinda tuzo ya mchezaji bora wa mwezi.
Ndio.
Alivyoniambia sasa ndio ikaanza kuingia akilini, lakini nilipomaliza mechi nikafuatilia binafsi, nikaona pia katika mwezi huo tumefanya vizuri kama timu, lakini pia nikaangalia Yacouba ametoa mchango mkubwa pia katika timu katika michezo yote. Kwa hiyo nikasema inawezekana, lakini pia hata Yacouba anastahili. Lakini jana nimepokea taarifa kwa furaha kwa kuona mimi nimechaguliwa.
Kwa hiyo Makambo ndo alikuwa wa kwanza kuambia bwana kaza bwana, unaweza ukachukua tuzo. Kitu gani ambacho alikiona?
Najua, lakini nadhani ni uzoefu wake wa kucheza mpira muda mrefu na kuona kwamba kwa jinsi nilivyofanya tangu mwezi ulivyokuwa unaanza huwa nastahili, na ndio maana aliniambia.
Ndio. Kabisa. Na uliingia kwenye kinyang'anyiro hatua ya fainali wakati wa mchakato wa tuzo, Yacouba Songne wa kwenu Tabora, lakini pia Musa Kamara wa Simba Sports Club. Wote mlioingia kwenye hatua hiyo ya fainali kwenye mchujo ulikuwa mkali sana. Kipi ambacho unaweza ukajivunia na ukasema kwamba kwa sasa walau unaweza pia ukawashukuru na mashabiki ambao wanakupa nguvu huko?
Mimi nachojivunia ni timu yangu ya Tabora, ni timu yangu kwa sababu bila wao nafikiri nisingeweza hata kuwa miongoni mwa wanaowania hiyo tuzo.
Ndio.
Kila mtu kwenye timu katika kila mchezo tukiongozwa na benchi letu la ufundi amekuwa akijitoa kwa 100% na kila mchezaji ambaye alikuwa anapata nafasi wamekuwa wakifanya vizuri kuisaidia timu kwa kufuata maelekezo ya mwalimu, na ndio ikapelekea mimi kushinda hiyo tuzo. Lakini pia niwashukuru washabiki kwa kuwa pamoja na mimi na kunipa support na kunipongeza kila anapofanya vizuri na kunipa moyo, kuniambia bwana, usilewe sifa, unapopewa pongezi ndio deni kubwa unakuwa nao. Kwa hiyo ni kuongeza zaidi.
Kabisa. Na miongoni mwa mechi ambazo zilikupa pia nafasi ya kuwa kwenye kinyang'anyiro, kuwa top kweli kweli kwenye mchujo, ni katika ushindi ambao Tabora imekuwa ikiupata hasa kupitia pia uwezo wako aidha kwa ujumla pamoja na wachezaji wako pamoja wachezaji wenzako, lakini pia uwezo wako binafsi. Mechi dhidi ya Yanga ile mkiibuka na ushindi wa goli 3, lakini pia mechi ya sare ya 2-2 ile ya Singida Black Stars ambapo wewe nafikiri haukuhusika kufunga pale, lakini pia mechi ya KMC wewe ukihusika na moja kwa moja timu yenu ikifanikiwa kukusanya points 10, timu ilikuwa mbali kidogo. Na unaweza ukaeleza kitu gani kwa Tabora hii ambayo pengine watu walikuwa wakianza msimu dhidi ya Simba mkipoteza, lakini mkaenda kukomaa dhidi ya Namungo away, mkajitahidi mkafanya vizuri, mkaanza kurudi kwenye njia zenu. Kipi ambacho kiko nyuma ya Tabora United? Kipi ambacho kinawapa nguvu kwa sasa?
Kitu ambacho kinatupa nguvu, kwanza uongozi wa timu umekuwa pamoja na sisi wachezaji, tumekuwa pamoja na benchi la ufundi, na ukiangalia tulifanya mabadiliko ya benchi la ufundi katika raundi ya nyuma, kama raundi kadhaa nyuma, na lakini kikubwa zaidi kwa watu wa Tabora wakiongozwa na mkuu wa mkoa na washabiki wao wote wamekuwa na imani na timu yao na wamekuwa wakisapoti, na ukiangalia hata michezo ambayo tunacheza wanajitokeza kwa wingi uwanjani. Hata ule mchezo wa Singida ulilala kutokana na athari ya mvua, lakini mechi ilirudiwa saa 4, lakini watu walijitokeza kiasi cha kwamba huwezi kuamini kwamba mechi ya saa 4 imeweza kutokeza kwa watu wengi. Kwa hiyo hiyo ndo imani ambayo Kila kwenye mchezo ambao tunaingia kuhakikisha inapata matokeo mazuri ili washabiki waendelee kuwa na imani na sisi na kufurahi kwa pamoja.
Umekuwa kwenye kiwango bora sana. Najua umetoka kwenye mazoezi, lakini kuna maswali mawili matatu ya mwisho na kuuliza. Najua kwa sasa uko kwenye kiwango bora sana Offen Chikola. Umeshachukua tuzo hizi za mchezaji bora mara baada ya mechi kumalizika, ushazibeba of course kama tatu kama sikosei, na ukiendelea kuwa bora kweli kweli. Pengine mpaka kufikia sasa kwa hiki ambacho unakifanya, kwa sababu kwetu sisi sio surprise, tumekuona ukifanya vizuri ukiwa Geita, kwa hiyo ni mwendelezo wako, discipline yako, lakini kipi ambacho pengine sasa hivi unakiona cha tofauti? Na naamini kuelekea dirisha dogo simu zinaanza kuita na tetesi zimeanza kuzungumzwa mengi sana. Kuna simu ambazo zinapigwa, ofa zinakuja kwa sasa mezani kwako, na pengine umeshaanza kuzichakata kwa maana mimi nataka sasa niende sehemu fulani kwa ubora wangu nilionao.
Kikubwa kwanza, mimi ni mchezaji wa Tabora United na nimesalia na miezi 6 katika mkataba wangu, lakini ni kweli ofa zimekuja, lakini kama mchezaji na uongozi wangu umeniambia mimi nisifikirie kuhusiana na ofa yoyote kutokana bado na mkataba na Tabora, lakini wao kama uongozi tutapokea na kuangalia mahali gani sahihi, lakini pia naiheshimu Tabora. Mimi ni mchezaji wa Tabora bado, na akili yangu bado inawaza kufanya makubwa kwa ajili ya hii timu iliyokuwepo na kuhakikisha tunafikia malengo yetu, kwa sababu msimu bado hujamalizika na bado nina mkataba.
Lakini una mkataba wa miezi 6, umebaki miezi 6 kama ambavyo umesema, na tayari naruhusu wewe kufanya mazungumzo na klabu yoyote ile, na huoni kwamba sasa pengine Tabora hawajakufuata kwa bwana, tuongeze jambo ili walau mwape ugumu pia watu wengine ambao wanakutafuta kwa sasa?
Ndio maana nakwambia ofa zipo nyingi, ikiwepo timu yangu, umeelewa?
Ndio.
Na maana wameona mchango wangu nimefanya vizuri, wao pia wanatamani niendelee kuwa na wao pamoja zaidi. Lakini yote na yote, kama nilivyokuambia, naheshimu mkataba wangu, lakini pia naheshimu timu hii ambayo iliingia mkataba na mimi. Ndio maana ofa zote zinazokuja, uongozi wangu ambao unanisimamia, wao ndo watakaa chini kuangalia, lakini mimi ninachowaza sasa hivi kuendelea kutumikia hii timu, kwa kuwa kuna michezo migumu mbele tunaenda kukutana nayo na inahitajika tufanye vizuri.
La mwisho, unaweza ukatuambia kwa uchache sana, timu kubwa mbili za Kariakoo zinahusishwa pia kutaka huduma yako. Zimeshaleta ofa mezani, ingawa sitaki uzitaje kwa sababu na najua hauwezi ukazitaja.
Kiukweli sijajua kwa uongozi wangu ni timu ngapi zimefika mezani mpaka sasa, kutokana kama nilivyokuambia, wao wameniambia mimi ni focus na mechi zilizobakia kwanza, kwa sababu ni michezo migumu. Ukishaanza kutia akilini nani kakufuata, nani kakufuata, mwisho wa siku ukashindwa kuperform, hata Watanzania wataamini kwamba huyu ni mchezaji ambaye ni wa kawaida. Kwa hiyo mimi mawazo yangu kuipambania timu katika michezo inayofuata katika kiwango kile kile ambacho nyie mmekiona na mnanipongeza nacho.
Lakini swali langu tu dogo, umeona wachezaji wengi sana wamepita kwenye hizi timu kubwa za Kariakoo, wengi wameshindwa kusustain kwa maana kuweza kufanya vizuri kama ambavyo wametoka kwenye hizo timu zao. Unadhani kama itatokea siku moja kucheza mojawapo ya timu ya Kariakoo, unaweza ukaendelea kwa fomu yako na ubora wako huo huo ambao tumeushuhudia ukiwa Geita, ukiwa Tabora United, ama ni kwamba tutaona pia maisha yako ya mpira tofauti kabisa, pengine usifanye kile kilicho bora kama ambacho umekifanya kwa kipindi kilichopita?
Mimi ni mchezaji ambaye na ndoto ya kufika mbali zaidi, sio hapa Tanzania na nje ya Tanzania, Afrika kwa ujumla mpaka duniani. Kwa hiyo siwezi kama mchezaji mkubwa, huwezi kuwa mchezaji mkubwa ukiendelea kucheza vilabu ambavyo vya chini. Kwa hiyo ili uonekane mkubwa, unapopata nafasi popote pale duniani katika klabu yoyote kubwa, ina maana unahitajika kuendeleza ule ubora wako ili watu waamini kwamba wewe ni mchezaji wa level ya juu. Kwa hiyo binafsi sina shaka na hilo, kwa sababu najiandaa vizuri kisaikolojia kuhakikisha napambana nifanye vizuri, lakini ninapofika katika level za juu zaidi nifanye vizuri zaidi.
Sadaka. Bwana, mimi nikushukuru sana kwanza, hongera kwa namna ambavyo uko machua katika kujibu na kueleza vile ambavyo vinapaswa kuzungumzwa.
Ni ukomavu wa hali ya juu. Hongera sana,
Asante sana kaka.
tuko pamoja.
Haya.
Barasawa ni Offen Chikola huyu. Huyu ni nyota wa Tabora United ambaye amechukua tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Novemba wa NBC na akiwaacha Musa Kamara, Musa Pinpin Camara pamoja na Yacouba Songne wote kutokea pale pale Tabora United. Na hapa tumefanya naye mazungumzo mawili matatu kufahamu walau kama kuna namna yoyote ile ataweza kupata nafasi ya kwenda sehemu nyingine. Je, yuko tayari? Na je, ofa zikoje mezani kwake? Amekwambia ofa zinamwagika na zinamiminika kwelikweli, na mpaka muda huu anaweza akasema ofa ni nyingi, lakini ametuambia hapa amebakiza miezi 6. Ukiwa na miezi chini ya miezi 6, ina maana unaruhusiwa kuzungumza na klabu yoyote ile,
Chikola ambaye ataondoka Tabora United na atakwenda kutafuta malisho sehemu nyingine, na sio sehemu nyingine tu, ni sio nje ya hivi vilabu vitatu vya mjini hapa, Azam, Simba pamoja na Yanga. Kuna asilimia nyingi sana Mwamba akacheza timu mojawapo dirisha dogo, kulingana na hiki ambacho anakizungumza. Si unajua wachezaji wako hivi, si rahisi sana kumbakisha wakati ambao anaamini ni wakati wangu sahihi wa kwenda kupiga hela, na hasa katika hizi timu kubwa za Kariakoo. Umenielewa? No matter kwamba anajua kuna ugumu wa namba, ila anachoamini mzigo uliokuja mezani huo sitaki kuuacha kabisa. Kwa hiyo naamini kabisa kama Chikola mezani watamwekea mzigo wa kutosha, nafikiri ataondoka ndani ya Tabora United na atakwenda kutafuta malisho sehemu nyingine. Sema moja kati ya vitu ambavyo mimi kila siku huwaga na pia nazungumza katika engo nyingine kwamba bahati nzuri wachezaji wengi wa Kitanzania wana watu ambao anamsimamia tu kwenye mkataba basi.
lakini sio kwa masuala mengine ya kumshia
Yaani sio, unajua wenzetu mataifa mengine, ama inaweza ikawa hapa hapa Afrika, ama kwa baadhi ya wachezaji hapa hapa Tanzania wana watu ambao ni proper kweli kweli. Umenielewa? Mfano mtu kama Popa Mbwana Samatta, mtazame manager wake ambaye ana manage, ni manager mkubwa sana.
sana.
Ndio maana ukiangalia madili ya Popa sio madili ya kawaida kawaida. Umenielewa? So mimi huwa najiuliza kwamba labda kwa sababu taifa la Tanzania halina mameneja wengi kwenye masuala ya mpira, but tuna watu tu ambao anakuambia bwana Chikola, mimi nimekaa kwenye game muda kwenye masuala ya mpira, njoo hapa nitakuwa nakusimamia.
Ndio.
Brother, unajua sheria na taratibu. Ndio maana wenzetu wanaheshimu sana mikataba, lakini pia wanazingatia kuwa na wanasheria. Unakuta mchezaji nyuma yake ana crew kubwa sana, ana mwanasheria, ana mwanasaikolojia na meneja wake ambaye ndo kinara wa hiyo crew. Kwa hiyo anapotaka kufanya kitu moja, wanasaikolojia wanahusika. Je, kutoka sehemu A kwenda B kisaikolojia wewe itakuwaje mchezaji, itakuathiri ama itakuwa vizuri? Wanakuja kutazama mtu ambaye ndo meneja wako. Meneja bwana anakuambia sikia, nimeenda pale Yanga, sawa wameweka kitita cha shilingi milioni 150, wanakutaka bwana, ndugu yangu, nimegeuka upande wa pili Simba, wanakutaka 200. Lakini hapo hapo nimeenda zangu labda, imagine nimeenda zangu labda Morocco, kuna timu inakutaka wao bwana, pale Morocco wameweka 500 milioni. Sasa Chikola, kwenye hiyo 500 bwana, pesa yako wewe ambayo utaipata kama ada ya usajili, yes, unaenda kwenye signing fee yako kwanza. Signing fee yako ambayo wamekuwekea ni kiasi fulani fulani. Hiyo ni Morocco, signing fee wamekuwekea kubwa, lakini mshahara wako wamekuwekea milioni 15. Unagundua kwamba mshahara mdogo kuliko signing fee. Sawa? Unakuja Tanzania unakuta labda Yanga akakuwekea mshahara milioni 20, signing fee milioni 100. Mbona signing fee ndogo, mshahara mkubwa kuliko wa kule? Kwa sasa huyu mtu ambaye anachakata yote haya ni mtu ambaye anaitwa manager, ambaye ndo anayekumanage, ambaye nyuma yake kuna crew ambayo inamshauri yeye kupitia wanachokiona kwa mchezaji. Yaani wanakuaccess wewe, wakisha access manake wanajua huyu kwa engo hii na kwa timu hii tutafanikiwa kwenda mbali zaidi. Umeelewa? Hiyo ndio imekuwa shida ambayo Tumenielewa? Yaani anaachana na wewe tu basi, kwa sababu hamna makubaliano yoyote. Yaani mimi nakusimamia, mimi nakutafutia timu. Yaani mimi nakutafutia timu, bwana, tunapeana malisho, baada ya pale tunalipana, maisha yaendelee. Ukitaka timu tena tutakuja mezani.
Kwa hiyo
Kwa hiyo wachezaji wengi anamfuata mtu kwa sababu anaujua mpira, kakaa kwenye game muda mrefu, bwana nisimamie bwana.
Kwa hiyo yeye anachomsimamia ni nini?
Anasimamia tu maslahi ya muda ule basi, lakini kazi ya wakala sio tu kusimamia hiyo maslahi ikaondoka, kwa sababu wakala ndio mtu ambaye moja kwa moja anadili na kila kitu cha mchezaji A to Z. Ndio maana wachezaji wetu mara nyingi utakuta inatokea issue, mchezaji anaanza kufocus na kitu cha nje ya uwanja, sehemu ambayo wakala itakiwa kumaliza, mchezaji anarudi anaanza kufuatilia mwenyewe. Mfano mdogo Feisal Salum Feitoto Abdallah, ile issue yake na Yanga ni issue ambayo itakiwa kumalizwa na wakala na klabu, lakini Fei baka kakaa nje, yeye ndo anaanza kudili, anaenda kuongea sijui wapi, anatoka hapa anaenda kule, sababu hana yani hana mtu ambaye ni wakala kabisa, unasema huyu anamsimamia.
Yaani wakala kwa maana nyingine ni manager.
Au sasa sio hao makanjanja
Lakini tangu Feisal ampate Jasmine Razak ambaye alishawahi kufanya kesi nyingi za kina Cedric Bakambu,
by professional. Na yule sasa nikwambie, yule sio ni wakala, msimamizi tu.
yule ni msimamizi.
Ni msimamizi wa wachezaji. Alisaidia kwenye kumsimamia kesi hiyo na akakubaliana, bwana, kama kuna masuala ya kimkataba, kwa sababu mimi najua sheria nitakusimamia. Lakini ukienda mezani pale useme hebu Fei tupe mkataba wako ulioingia na Jasmine kwamba huyu ndo atakuwa anakusimamia milele, sijui wakala wako hadi 2000 na ngapi. Fei hana hiyo, mimi na uhakika hana mezani.
Sasa kuna vitu kama vitatu. Msimamizi, wakala anaweza akavaa kofia mbili hadi tatu kutokana na level yake ya nini, ya elimu alionayo. Mfano Yasmin Razak pale Young Africans, unajua anamsimamia Ibrahim Bacca,
Anamsimamia kwenye masuala ya kimkataba.
anamsimamia Baka, Clement Mzize, lakini pia kwa pale Azam ndo huyo Feisal Salum. Kuna vitu ambavyo mimi naviona wachezaji hao wamebadilika sana. Mfano mchezaji kama Feisal Salum kwa age yake na career yake ya sasa, namna ambavyo kila siku anaendelea kukula hapo anapoenda kwa ubora alionao. Msimu uliopita ameinvolve kwenye goli piga zile 19 na goli assist 8 alizotoa 27.
Yeah. Almost 27 contribution.
Alafu msimu huu tayari amesha involve kwenye 9.
Contribution 9.
Ukipiga toto unapata 35 pamoja na msimu uliopita. Lakini angalia performance yake day in day out anapokuwa top na kuisaidia timu yake ya Azam. Kila mechi lazima afanye jambo. Ingekuwa mchezaji ambaye pengine hana watu ambao wanaweza hata wakamsimamia na kumpa misingi bora, leo hii tungekuwa tunashuhudia vituko hapa.
Yeah.
Lakini Feisal namna ambavyo ana utulivu kwa age yake, kuna namna ambavyo amepata mtu anamshape vizuri. Hata akizungumza kwenye media Feisal sasa hivi unaona ni mkomavu.
Ile ule.
Kwa hiyo kuna haja ya kupata watu ambao ni sahihi kwelikweli. Na kutoka kuongea hapo pointi kubwa sana.
Yeah.
Mawakala wanaangalia tu tarehe ya mshahara, ukiingia kwa mchezaji au mchezaji akisajiliwa timu fulani, mimi napata kitu fulani. Lakini sio kumjenga mchezaji kwa misingi ya football, hata namna gani mchezaji anatakiwa kubehave.
Yeah, football. Yes. Yeah.
Muda wa mazoezi, muda wa mazoezi, muda wa mpira, muda wa mpira, muda wa kulala nalala muda gani, nazingatia yapi, sitakiwi kwenda club, sitakiwi kuwa na starehe kipindi cha mechi. Hao ndio wasimamizi sahihi. Lakini unamwachia mchezaji ana mama ring mjini, huyu yuko huku yuko kule, akienda kwenye media anaongea anavyotaka, sijui unamkuta huku.
Moja kati ya kitu hatari sana kwa wachezaji wengi, na hii waga ni moja kati ya sababu ambayo inasababisha wachezaji wetu wengi sana kushindwa kufanikiwa katika soka kwa sababu ya kukosa watu sahihi ambao wako wasimamia tunaoita mawakala.
Ndio.
Unajua, mimi nilikuwa naangalia kuna mastaa kibao ambao mimi na wewe David Pasco tumewashuhudia katika kizazi hiki, mtu kama Messi, sio? Tumemshuhudia mtu kama Cristiano Ronaldo, wale wote wako chini ya watu, umeelewa? Hadi kuna watu wanawasimamia. Lakini katika vitu ambavyo mimi huwa vinanishangaza, timu B kwa mfano, timu kama Azam labda inamtaka mchezaji, unajua inawasiliana moja kwa moja na mchezaji. Yaani mchezaji anapokea simu, bwana wewe vipi? Ah bwana, ndugu yangu nimebakisha miezi 6 bwana. Kwa hiyo inakuaje sasa? Ah fresh, njooni mezani. Hivi imagine Azam wameshawasiliana na mchezaji, njooni mezani, wewe unataka shilingi ngapi tuongee ndugu yangu. Mchezaji anawaambia, ai mimi bwana, nyie mseme mna shilingi ngapi? Bwana sisi tuna milioni 250. Chikola vipi utatoka hapo? Chikola anakwambia 250 kama ya kwangu tu ndo ya signing fee au? Bwana atakuwa si unajua signing fee hiyo nakupa wewe yote hiyo. Ambia haya sawa na gari tutakupa.
Wow.
Haya haina shida. Sasa baada ya pale unakuta anampigia simu msimamizi wake. Bwana wananitafuta. Yaani yeye kashamaliza kila kitu mpaka makubaliano alafu wananitafuta.
Kama ilivyotokea kwa Awesu.
Alafu wananitafuta. Sasa wewe unakaa chini sasa, haya nyie mnasemaje? Bwana sisi tunamtaka Chikola. Mna shilingi ngapi? Tushakubaliana tayari 250. Chikola vipi mshaongea naye? Bwana bosi mimi nitakatia 50 ya kwako. Imeisha, sishamaliza yeye. Lakini wakala anakuwa na mtu ambaye anakusaidia katika engo nyingi. Wakala pia ni miongoni mwa watu ambao wanahusika kwenye swala la promotion. Kama hiyo David Pascal ulikuwa hujui, chukue pia kwenye promotion. Kwa maana gani? Mchezaji wake anapokuwa yupo kwenye form, yeye anakuwa anajaribu kugusagusa kwenye baadhi ya vilabu na vile vilabu vinakuwa vinatingishika kuona huyu mtu tutamweza kweli. Ndio maana zamani ulikuwa unaona timu ikitaka kumsajili Haaland, yeah, sasa wakala wake hapa tukimfuata, hey, mzigo atakao tupiga mezani. Lakini kuna mchezaji wa kawaida tu kipindi hicho hawiki sana, lakini shida ndio hiyo, mtu anayemsimamia ni mtu proper sana. Yeah.
Bana sawa, ameeleza vyema sana na hii itawasaidia pia wanasikiliza sasa hivi wachezaji wengi sana counter attack. Bana sawa, tukirudi tutakuja kuangalia.